Bishop John Oballa Owa wa jimbo letu la Ngong Katoliki, mapadri, watawa wote, wazazi wetu na familia kutoka kwa mapadri na kwa watawa, Wakristo ambao umejumuika nasi, tumsifuni Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Basi ni siku nyingine tena Mungu ametujalia tuweze kujumuika kama familia ya mapadri, ya watawa na Wakristo tunapokuja kumshukuru Mungu kwa kipaji cha familia, kipaji cha wazazi na Wakristo, tukimwambia Mungu asante na kuombea familia zetu ili tuendelee kuwa kitu kimoja tunaposafiri katika safari hii ya imani. Tunamshukuru kwa safari njema ambayo ametujalia kuweza kufika kutoka manyumbani mwetu mbali na karibu, kumwambia asante kwa safari hiyo. Na basi ningependa kwa namna ya pekee kuwakaribisha katika kathedro yetu na misa takatifu itakayoongozwa na Mhashamu Baba Askofu wetu, ambayo ni misa ya kila mwaka, na tunapopata nafasi tunajumuika pamoja kwa furaha. So siku ya leo tuwe pamoja kwa sala, kwa nyimbo, na tukae pamoja, tusemezane, na hata baadaye tule pamoja kama familia ambayo inaongozwa na upendo wa Kristo. Basi kwa namna ya pekee ningependa tuweze kumkaribisha Baba Askofu atuongoze kwa misa takatifu ya misa. Tusimame na tupige makofi matatu tunapomkaribisha Baba Askofu. Moja. Karibu Baba Askofu, utuongoze kwa misa takatifu.
Basi kwa furaha na uchaji tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka hii takatifu kwa ajili ya wazazi wetu na familia zetu na mapadre wetu na watawa wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wale ili waweze kurudi kwenye njia ya haki. Wawezeshe wote ambao kwa imani wanayoungama wanahesabiwa kuwa Wakristo, wayakatae mambo yanayopingana na jina hilo, kuyafuata yale yanayopatana nalo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mfalme Hezekia alikuwa mgonjwa taabani, hata karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amosi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana u karibu kufa, wala hutapona. Hezekia akaugeuza uso wake kuelekea ukuta, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, ukubali kukumbuka ya kwamba nimekwenda mbele yako kwa uaminifu na kwa moyo usiogawanyika na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia machozi, machozi tele. Ikawa neno la Bwana lilimfikia Isaya likasema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa baba yako Daudi anasema hivi, nimeisikia sala yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako miaka 15. Nitauokoa wewe na mji huu katika mikono ya mfalme wa Asiria. Nitakuwa ngao kwa mji huu. Isaya akasema, twaeni mkate wa tini mkauweke juu ya donda, na kuishi utaishi. Hezekia akasema, nitajua kwa alama gani ya kwamba nitapanda tena nyumbani kwa Bwana? Hii ndiyo alama itokayo kwa Bwana, ya kwamba atatimiza lile jambo alilosema. Tazama, nitarudisha nyuma kivuli cha jua madaraka 10 kilichokwisha kupita juu ya kibao cha kuhesabia saa za jua alichoweka mfalme Ahazi. Nalo jua likarudi madaraja 10 Katika madaraja lililokwisha kupita. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. E Bwana, umeiopoa nafsi yangu isije ikaangamia. E Bwana, umeiokoa nafsi yangu isije ikaangamia. Shangilio la Injili.
Kondoo wangu huisikia sauti yangu, asema Bwana, nami nawajua, nao wananifuata.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alipita mashambani siku ya Sabato. Wafuasi wake walikuwa na njaa, wakaanza kuchuma masuke na kula. Mafarisayo walipoona hayo, walimwambia, "Tazama, wafuasi wako wanafanya yasiyo halali kufanya siku ya Sabato." Naye akawaambia, "Je, hamukusoma alivyofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ya onyesho ambayo haikuwa halali yake wala ya wenziwe kuila, isipokuwa makuhani peke yao? Au hamkusoma katika sheria kwamba siku ya Sabato makuhani huivunja Sabato hekaluni wasihesabiwe kosa? Lakini nawaambieni, hapa yupo aliye mkubwa kuliko hekalu. Kama mungalitambua maana ya maneno haya, nataka huruma, si sadaka, hamungaliwahukumu watu wasio na kosa. Kwa maana Mwana wa Mtu ni Bwana wa Sabato. Injili ya Bwana.
Nataka rehema wala si sadaka. Wazazi wetu wapendwa na wanafamilia wetu, watawa na mapadre wetu, tumsifuni Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusherekea siku hii ambayo ni ya muhimu katika kalenda yetu ya mwaka ya matukio jimboni. Na ni furaha yetu kubwa kuwa nanyi wazazi wetu na wanafamilia. Katika siku hii Huwa tunawaalika wazazi wote wa mapadre na watawa wetu kuwa nasi katika Ekaristi Takatifu na sherehe ya siku hii. Lakini baadhi ya wazazi wamekwisha tangulia mbele za Mungu, na tunaomba Mungu azipokee roho zao katika pumziko la milele. Baadhi hawajaweza kuhudhuria kutokana na uzee au ugonjwa, na wanafamilia wengine wamefanya vyema kuja, wamefanya vyema kufika hapa siku hii ya leo. Na kwangu, ikiwa kuna moja ya siku ambazo huwa nahisi kumsalimia kila mshiriki wa kusanyiko lote kwa mikono yangu ni leo. Hata hivyo, najua kwamba hili huenda lisiwezekane. Basi pokeeni salamu zetu za kibinafsi za kuwakaribisha katika jimbo letu la Ngong ambalo kwa neema ya Mungu limefanyika pia kuwa nyumbani kwenu. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kipekee, kwani jimbo letu la Ngong linaadhimisha miaka 50 ya uwepo wake katika safari ya uinjilishaji. Na tunafurahi kusherekea mwaka huu wa jubilei pamoja nanyi wazazi wetu na wanafamilia wetu, tunapotafakari agizo la Kristo, nendeni mkawafanye wanafunzi, kwa kuwa ninyi pamoja nasi tuko katika safari hii ya kuwafanya wengine wanafunzi wa Kristo. Kanisa linawashukuru kwa kuwatoa wana na binti zenu, ndugu na dada zenu kwa huduma yake mbali na nyumba zao za kwanza za kibiolojia ili kutangaza Injili kwa wote. Ni Mungu aliyewaita, ni Mungu aliyewachagua kuwa vyombo vyake vya wokovu wa roho za watu wake. Wamepewa utume wa kualika wengine wote wapate kuonja huruma ya Mungu Mwenyezi, kwa kuwa Bwana Mungu ni mwenye huruma. Tumesikia katika somo letu la kwanza jinsi Mfalme Hezekia alionewa huruma alipomlilia Mungu akapata nafuu, akaponywa, akapata nguvu. Baada ya kumlilia Mungu kwa moyo wake wote, Mungu wa huruma akamsamehe makosa yake na akapewa miaka kadhaa apate kuendelea kutangaza Wema wake Mungu. Kwa kuwa kuhusu maisha yetu ni Mungu pekee aliye na ufunguo na uwezo wa kutufanya hai. Nakumbuka mzee mmoja in his middle 60s, mwaka 2009, daktari alimwambia, "You have only 6 months to live because your cancer has advanced. You have only 6 months." He turned to the doctor and asked him and just told him, "It is God who knows." Akaenda zake. Hadi siku hii ya leo yule mzee yu hai. Daktari alimpa miezi mingapi? 6. Yes. Mungu wetu ni Mungu wa huruma na ni utume wetu kuwafanya wengine wapate kuona ukweli huu wa huruma yake na rehema yake. Huduma na utume ambao mapadre na watawa hutekeleza ni mtamu na pia ni mchungu, kwa kuwa ni maisha ya msalaba. Yesu mwenyewe hakutaka kuwadanganya wanafunzi wake kwamba yote yangekuwa rahisi kwa wale wanaomfuata. Alisema, yeyote anayetaka kunifuata na achukue msalaba wake anifuate. Wakati mwingine hupewa majukumu mazito. Wakati mwingine wanaweza kuugua au kukabiliana na changamoto maishani. Tuombeeni ili tumtumainie Mungu zaidi aliyetuita kwa huruma yake ya upendo, kutangaza upendo wake, huruma yake na wokovu wake kwa watu wote. Hakuna hata mmoja wetu aliyestahili kuwa padre au mtawa, lakini ilimpendeza Mungu katika huruma yake kutufanya kuwa vifaa vyake licha ya kutostahili kwetu. Tafadhali, tunatumaini kwamba mnamuona Kristo ndani yetu tunapowatembelea katika nyumba zenu. Kwa kuwa hata wakati wa Yesu watu wa mji wake wa Nazareti waliona ni vigumu kuamini kwamba alikuwa mwana wa Mungu. Anasema ufahamu huzaa dharau. Kwa kweli Yesu alipohubiri masikioni mwao au waliposikia kuhusu miujiza wake, wangemrejelea baba yake Mlezi Yosefu na Mama Maria na binamu zake wengine wakishangaa alipokea wapi nguvu au ufasaha kama huo. Walishindwa kuona umungu wake, waliona ubinadamu wake tu. Wazazi wetu na wanafamilia wetu hawa wamepakwa mafuta, hawa wamewekwa wakfu, hawa wamechukua nadhiri zao, wakiacha yote kumfuata Yesu, waweze kumwona Kristo ndani yetu. Kwa sababu ya kutoamini kwao, Yesu hakufanya miujiza mingi huko Nazareti, na kulikuwa na watu waliompinga kila wakati. Hasa katika Injili ya leo, Mafarisayo waliotetea sheria walilalamika kwamba Yesu na wanafunzi wake walivunja sheria ya Sabato kwa kuchukua punje za ngano kula walipokuwa na njaa. Hii ilimfanya Yesu afichue kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato na kwamba alichotaka ni huruma, si sadaka, si dhabihu. Na kwa kuwa tuliitwa kutoka kwenu na tungependa kukutana nanyi mbinguni, ni sala na matumaini yetu kwamba familia zetu zitabubujikwa na huruma, kwamba dini yenu itafikia mioyo, kwamba familia zetu zitakuwa mahali ambapo sala ya kila siku, msamaha na haki hupatikana, mahali ambapo wageni wanakaribishwa kwa huruma, upendo na unyenyekevu wa Kristo. Na ninawakumbusha mapadre wote ulimwenguni na watawa wote ulimwenguni ni watoto wenu na ndugu zenu. Tuko pamoja? Tunakubaliana? Tunatumaini ya kwamba familia zetu zitakuwa mahali ambapo kabla ya kufanya chochote watu wanaweza kuuliza ni kama chochote wanachotaka kufanya kitawafanya wawe kama Kristo zaidi, wafuasi wa Kristo zaidi, kwa sababu jinsi tuwezavyo kuwa watu wa sala, sala zetu lazima ziambatane na matendo ya huruma na matendo ya upendo. Familia zetu zinapaswa kuwa mahali ambapo imani huishi kwa mioyo iliyojaa huruma na upendo. Kumbukeni hukumu ya mwisho ambayo Bwana atauliza ikiwa alipokuwa na njaa, alipokuwa na kiu, alipokuwa uchi, alipokuwa gerezani, Alipokuwa mgonjwa, tulihudumia hitaji lake. Tusisahau ukweli wa hukumu ya mwisho. Na Mungu aweze kuwajazia baraka zake na neema yake, jinsi alivyo watendea wazazi wa mama wetu Bikira Maria. Mnamo tarehe 26 Julai ya kila mwaka, kanisa linawaheshimu watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Mbarikiwa Bikira Maria. Na ni machache zaidi yanayojulikana kuwahusu, lakini kwa kuona matunda ya ndoa yao, kwa matunda yao mtawajua. Kanisa linawaheshimu kwa kumlea Bikira Maria mama mtakatifu. Kuwaona ninyi wazazi na wanafamilia wa mapadre na watawa wetu kunatupa matumaini kwamba ikiwa mtaendelea kufanya mapenzi ya Mungu na kuishi maisha ya Kikristo ya mfano bora, hamtakuwa mbali na ufalme wa Mungu. Na tukumbukeni katika sala zenu kama tunavyofanya kwenye sala zetu na hasa kwenye meza ya Ekaristi, ili sote tuweze kujitahidi kwa utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wa mbinguni, na tuendelee kuwa na umoja katika Kristo, Mwokozi na Mkombozi wa ulimwengu. Tumsifuni Yesu Kristo. Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja kutafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tumuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu.
Kwa ajili ya kanisa, Mwenyezi Mungu, tunajiongea mbele ya altari yako kukushukuru kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki la Mitume. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunasema ni asante, siku njema umeweza kutuunganisha pamoja kama familia, familia zetu za mapadri na wote kwa jumla, tukiwaombea huruma yako, nguvu zako. Wakati mwingine wanapatana na changamoto za maisha katika kazi yao ya kichungaji, uweze kuwainua na uweze kuongoza siku zote. He Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu na Baba yetu, twasema ni asanti kwa hii siku umekuwa pamoja nasi. Tunaleta wagonjwa wote mkononi mwako Mwenyezi Mungu, tukiwaombea uponyaji wako. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwape nguvu walio mahospitali na walio manyumbani na wale tuko na wao hapa. Mwenyezi Mungu, kuna wengine wako na shida katika miili yao. Mungu, tunaomba uponyaji wako. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako tukisema ni asante kwa siku hii ya leo. Baba, tunawaleta mapadri wetu mbele yako, askofu wetu, madikoni wetu, watawa wote nao ambao wanaofanya kazi katika kanisa, ili wakaweza kuleta kondoo wako na kuwalisha na neno lako wakati ambapo wako katika hali ya unyonge. Ee Bwana,
Kuomba utusikie.
Vile vile Baba, tunaombea wazazi wa familia ambazo Baba wamepeana watoto wao katika huduma ya kanisa. Ee Bwana,
Kuomba utusikie.
Sala ya Jubilei ya Jimbo. Ee Mungu Baba yetu wa milele, tunakushukuru kwa kutuumba kwa mfano wa sura yako. Umetuumba ili tukujue, tukupende, tukutumikie siku zote na mwishowe tuweze kuishi nawe milele yote kwako mbinguni. Twakuomba utujaze neema, baraka na hekima yako, ili siku zote tuishi katika uwepo wako na kuzidi kupendana na kuhimizana kuishi maisha ya utakatifu tukiwa ndani ya kweli na Roho. Twakuomba uzidi kuwabariki wamishonari wote popote pale walipo, na hasa wale waliotutangazia habari njema ya jimbo hapa kwetu. Pia twakuomba umbariki askofu wetu, mapadri na watawa wote wenye kuieneza imani takatifu ya Kikristo. Uwajalie furaha, uvumilivu, bidii, uhodari na mapendo wanapoyatimiza majukumu yao. Wajalie waumini wote bidii katika imani na ushuhuda wa maisha yao ya Kikristo, ili watu wote wavutwe kuingia katika ufalme wako wa milele. Wajalie wale wote jimboni mwetu ambao hawajaipokea Injili yako, ili waielekeze mioyo na fikira zao kwako, ili kwa pamoja tuishi daima kama ndugu na jamaa moja, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Ee Bwana, twakuomba.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. E Bwana, zikubalike machoni pako dua za kanisa lako liombalo kwa unyenyekevu, ili tujaliwe kwa huruma yako yale ambayo hatuwezi kupata kwa mastahili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uvitazame vipaji vya kanisa lako likuombalo, ujalie vipokelewe kwa ajili ya kukuza utakatifu wa waamini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristu, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, ulialie kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Yohane, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wakumbuke watumishi wako, wazazi wetu uliowaita kwako kutoka dunia hii, Jacob Owa, Lucas Mutua, Abraham Letoya, John Demange, Robert Njapit, Tabitha Njapit, John Muya, Gabriel Muya, Solomon, Florence Akoth, Jane Njeri, Maria Tareto, Paul Kamete, Margaret Yokau, Julius Timothy, Bosio Michael, Philip Cheborgei, Pius Masawe. Wajalie hawa walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapovuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kuwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala kabla ya komunyo. Njoo ewe Kristo Mwokozi wangu, ulishe roho yangu kwa chakula cha mbinguni, chakula chenye utamu wote na furaha yote. Njoo mkate wa malaika, ushibishe njaa ya roho yangu. Njoo tanuru inayowaka ya upendo wa Mungu, na uwashe ndani ya moyo wangu moto wa upendo wa kimungu. Njoo mfalme wa wafalme, na unifanye mtii kwa mapenzi yako matakatifu. Njoo Mwokozi mwenye upendo, unifanye mpole na mnyenyekevu. Njoo rafiki wa wagonjwa, uponye udhaifu wa mwili wangu na unyonge wa roho yangu. Njoo mchungaji mwema, Mungu wangu na yote yangu, nichukue uwe pamoja nami. E Mama mtakatifu sana, Bikira safi kabisa, andaa moyo wangu kumpokea Mwokozi wangu. Amina.
E Bwana, baada ya kuila sadaka hii, tunakuomba matunda ya wokovu wetu yaongezeke kadiri tunavyoshiriki mara nyingi mafumbo haya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Inamisheni vichwa vyenu kwa baraka kuu, na baada ya kila sala tutajibu amina.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu, na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu, na azielekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.